Sikia nikwambie mwanamke. Sitaki mazoea na wewe. Sawa? Usinizoe alafu. Wewe unakuja Mwamboda nini, unakuja kuna nini, unakuja kufanya nini wewe? Sikia. Mimi na mwanamke wangu nayempenda Shadida. Sikutaki.
Kuna taarifa nimekuja kukupa. Kuna kitu Shadida na babangu wanakuficha.
Kitu gani?
Napata wakati mgumu sana kujua nataka kufanya kitu gani, kwa vile mbaya umeshamjua na si mtu mwingine yoyote bali ni mama yako.
Mama yangu?
Asante kwa taarifa. Shega.
Karibuni maafande. Mtuhumiwa mwenyewe ndio huyu.
Okay. Hapo hapo ulipo, upo chini ya ulinzi. Unashtakiwa kwa kosa la mauaji. Afande Mariamu, shughulika naye hapo.
Twende. Tulia, nanyanyuka mwenyewe afande, naenda mwenyewe.
Nyanyuka basi.
Haraka.
Bi mkubwa. Kwao umenitia maafande. Kwao mwanao bi mkubwa umenichoma. Nenda kuozea jela mama yangu.
Wewe sio binti yangu, wewe ni shetani. Sio binti yangu kabisa. Maafande, mchukueni shetani mkubwa huyu.
Bi mkubwa. Ndio naenda kufia jela hivyo baba.
Mama, asante kwa ushirikiano.
Asante.
Asante.
Ina maana hiyo taarifa yako kwamba tukimfikisha mkuu atakuelewa?
Yaani kiongozi, Asumani ana pete. Ana pete inamsaidia kuyeyuka. Mimi nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini.
Yaani afande mzima kabisa yani. Sasa sikia. Ni kwamba au anayeyuka au anafanyeje mpaka niamini mimi mwenyewe nijionee mimi mwenyewe peke yangu. Sawa? Kwa hiyo sasa asante kwa taarifa.
Kwa nini wewe na profesa mnanificha swala la mama yako la kutaka kuniua?
Mama yangu hajataka kukuua Asumani. Ila mama yangu ameingiwa na jini Sharifu. Na sio kwa akili yake.
Sasa mnanificha?
Hatujataka kukuficha Asumani. Nilitaka nikwambie Asumani. Nakupenda. Sio hivyo.
Yaani Salaima, mwenzako mimi hapa. Yaani nilikuwa nakwambiaje? Naomba usinisemee kwa mzee Doni. Alafu tena usimwambie bosi Asumani, maana yani akijua kama mimi na mwanaume mwenzako anaweza akanifukuza kazi au akaniambia niende nikaolewe huko huyo huyo mwanaume. Sasa mimi hapa mwenzako, yani unavyoniona Basi nisikilize.
Ndio nakusikiliza.
Mimi mwenzako kazi yangu naipenda.
He, mazito. Wewe kazi yako ungekuwa unaipenda ungesema na yule baba. Baba nyembo naeleweki. Afu anaonekana yule mume wa mtu yule. Ah. Haya nihusu mimi hayo. Mimi nataka kitu hicho kimoja tu kwenye mshahara wako. Huo unanipa 30,000.
Salaima jamani.
Jamani Sofia, kutoa tu 30,000 unashindwa? Basi nikaseme.
Nini sasa Salaima jamani? Mi jamani.
Na kitu kingine nataka wewe unanizingatia kwenye masuala zima la msosi, yani unikee, yani unavomzingatiaga Kasumani vile. Sasa hivi nataka upunguze, uanze kunizingatia mimi mtoto wa Mzee Doni wa mwisho Mziwanda, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Salaima, yani unajua masuala mimi hata sina shida yani. Nyama nyingi nini yani kila kitu. Lakini
Ushaanza. Kwa mimi ndo nimekupangia? Sio wewe mwenyewe umetaka kunionyesha wanaume wako? Huyo mwanaume kwa mfano ungempeleka huko mtaa mwingine, sio mtaa wetu, mimi ningemuona, nisingemuona. Kwa hiyo umetaka kujua ili tugawane riziki ambayo unapata kwenye kazi yako. Ni sawa. Tuondoke. Housekeeping. House girl. Da Sophie, tuondoke.
Nisikilize. Kesho asubuhi jiandae kwenda hostel. Na usidiriki kurudi hapa hadi utakapomaliza masomo yako.
Nisamee baba. Mapenzi ndo yanafanya niwe hivi. Mapenzi ndo yanafanya nikukosee babangu. Mapenzi yamefanya unipige kibao na wakati hujawahi kunipiga toka nizaliwe. Samahani baba, sitorudia tena.
Sikiliza, inuka, inuka. Kachukue begi lako uende hostel. Sawa? Na kama nilivyokuambia, hakuna kurudi hapa hadi umalize masomo yako.
Fanya haraka na kusubiria utoke.
Mtoto ananifezesha huyu. Mtoto ananitia aibu. Hii ni laana.
Umekujaje hapa?
Ndo nimerudi. Usitaka nikanyie debe kule? Ndo nimerudi sasa. Yaani nataka nikuoneshe kwamba mimi Jacksela mpya, sio ule wa mwanzo ule. Huu mwingi ukashakuwa namba nyingine, shakuwa namba chafu. Wewe umenikataa mbele ya maskari pale. Mimi sio binti yako.
Ulitaka nini kwa mimi?
Na mimi nakukataa sasa. Tukiwa mtu hizi tulitoana huko hospitali watu hawa hata ufaza hajakuwepo. Na kukataa mimi wewe sio mamangu, imekaaje? Inauma au vipi? Asa mimi iliniuma mara kadhaa, si unajua zile. Wewe sio bi mkubwa wangu. Kwa sababu nilikuwa nakusupport mambo yako na kukubali na chukua wewe mwanangu. Si unajua zile. Hi, umenikataa. Asa mimi nani nisikukatae? Mimi mwenyewe nishakukataa. Wewe sio bi mkubwa wangu. Pita hivi, pita hivi. Ukiniletea masiara hata wewe mwenyewe naweza nikakuna. Nikakuna dakika 0. Si unajua zile. Yaani sasa hivi unapita hivi, mimi napita hivi. Sitaki mazoea.
Na imekuwaje hao maafande jamani mpaka nini?
Au vipi? Unataka kuwapigia mafandi? Unataka kuwapigia mafandi? Simu zako hizi naondoka nazo.
Binti yako yuko wapi?
Ameingia ndani.
Yako ametutoroka, lakini mkono wa serikali ni mrefu sana, lazima tutamkamata.
Mimi sijui hata nimekosea nini kwako, lakini na imani kabisa mamangu bado una ile kumbukumbu na sumu moyoni mwako, akilini mwako toka ile siku ambayo nimekukaba. Lakini niko hapa kutaka radhi mama mkwe wangu ya kwamba yaliyopita yamepita. Mimi sasa hivi ni mtu mzuri kwako, si eti Shadida. Ni mtu mzuri, sio kwako tu, kwa kila mwanadamu yoyote anahitaji msaada kutoka kwangu, mimi namsaidia. Na hata hii pete hii alinipa binti yako kipindi hicho. Nafikiri historia yote unaijua mamangu. Mimi mama nimebadilika, haki ya Mungu na mtume, nimebadilika. Sio Asumani yule, ASUMANI KIBAKA yule. Sasa hivi huyu Asumani Pete, Asumani Shadida ndo mimi hapa mamangu. Kwa hiyo nakuomba mamangu, tafadhali sana, chuki ulionayo kwangu mimi itoe mamangu, hiyo chuki ambayo uko nayo utanipelekea mimi baadaye hapo kuniua, utaniua mimi mamangu. Nakuomba tafadhali, nakuomba mamangu, nakuomba mimi mama. Sisi wauni tukilia tunamaanisha mamangu ni mkubwa mkubwa.
Sikiliza nikwambie, nimekusamehe, ila sitaki uje kuwa mkwe wangu, sawa? Kwa sababu akili yangu inanipelekea kwamba wewe ndio uliyemuua Khalid.
Mama.
Kelele na wewe tena, na wewe unahusika katika hilo. Sikiliza nikwambie, hata mkioana leo, hiyo ndoa siko radhi nayo. Na wewe Shadida utabaki kuwa mwanangu, ila sitaki kumuona ushetani wako hapa.
Kiongozi, naomba unisamehe. Hii ndio mara ya kwanza na ya mwisho kuharibu tena michongo. Nitafanya kwa wakati na kwa uadilifu kiongozi. Naomba unisamehe. Nipe chance ya mwisho tu. Sitarudia tena kiongozi. Nipo chini ya miguu yako. Naomba unisamehe. Siwezi kuishi huko mitaani. Mimi nishazoea kuishi na wewe kiongozi wangu, kamanda, jeshi. Nakukubali sana. Naomba unisamehe kiongozi.
Nimekuelewa.
Blaza, habari yako? Vipi wanangu sana? Lengo la mazumuni kuja hapa blaza, nimekuja kukuomba hifadhi.
Umekuja kuomba hifadhi. Sasa sikia. Woga mnakuja hapa, mnakuja hivyo hivyo, mnaomba hifadhi afu baadaye mnakuja mnazingua.
Wewe sio mamluki wewe.
Blaza, mimi siwezi kuwa mamluki. Mimi ni kijana bora kama hao vijana wako wengine.
Okay, sasa sikia. Mimi nakupa kazi. Ukija kuzingua nakumaliza. Wewe amka. Wewe vipi, mbona unalia?
Blaza, naombeni niacheni nilie. Nilie wanangu, niacheni nilie, nilie mpaka nimalize kulia. Afu sitolia tena. Sitolia tena.
Sioni chochote kinachoendelea mbinguni kuhusu Asumani. Sasa natakiwa kujua kinachoendelea. Shemlaki, na kutuma mbinguni uende ukapeleleze, ukaniibie taarifa zote kuhusu Asumani na uniletee hapa bila kuchelewa. Popote ulipo, nenda.
Mkuu, tunapaswa kuwa na damu za kutosha ili tuweze kuendeleza ibada yetu.
Nenda ukachukue ulete hapa ya kutosha, na tutafanya sherehe kubwa ya Asumani atakapoondoka duniani pamoja na Shadida, na sitohitaji makosa mengine tena yajitokeze.
Sawa mkuu, wacha nifanye hivyo ili tuweze kuendeleza ibada yetu.
Yobo, vipi huyu?
Kwanza nataka nikupe maagizo mama. Unapomwona hapa, huyu atakiwi kusemeshwa kwa jambo lolote lile mpaka siku 3 zipite, na siku ya 4 akili zake zitakuwa zimerejea kama kawaida, ila atakuwa mtu ambaye sio wa kawaida.
Sio kawaida tena. Basi kazi jamani. Sasa Yobo, pesa ya matumizi aliyoniachia imeisha. Nitamlisha nini mimi huyu?
Mimi nadhani namba asili unaijua. Mimi acha nikukimbie, nataka nikawe familia yangu.
Sawa. Baba Jaki. Baba Jaki. Hivi jamani, huyu baba anachokitafuta huyu kitu gani? Mara ya kwanza karudi vile. Sasa hivi karudi hajielewi kama zombi. Yaani jamani, huyu mwanamume jamani, nachoka haki ya Mungu. Sijui tu nitafanyaje.
Mwanaye ashakuwa muuaji, baba naye zombi. Basi kazi ipo jamani. Sijui nimsaidie yupi, huyu huyu. Nabaki njia panda jamani. Mwenyezi Mungu, hebu nisaidie kwanza. Hiki kikombe kiniepuke tu, hasa hiki.
Kama una laini ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Na bila kusahau GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia pesa, anakuunganisha bando lako kwa uaminifu wa hali ya juu. Chris Bando ana namba 4. Mimi nakutajia hizo mbili. Namba zingine utazikuta hapo chini. Namba zake ni hizi hapa: 0717 04 8048 au 0785736361. Jina linatoka Christopher Luoga. Mimi namwamini Chris Bando. Wewe unasubiri nini? Chris Bando, bei kitonga.
Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, taani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani. Asumani, Asumani Kibaka, Asumani Kibaka, Asumani, Asumani Kibaka,